Haleluya, haleluya. Mwanafamilia wa maombi ya ukombozi, Mungu akubariki sana. Tunamtukuza Roho Mtakatifu sana kwa ajili ya asubuhi ya leo, asubuhi nzuri, asubuhi ya baraka sana. Kama Mungu amekupa neema ya kuamka ukiwa mwenye nguvu na wenye afya njema, nichukue nafasi kwanza tumshukuru Mungu pamoja. Baba yangu, ninakutukuza, asante kwa neema ya asubuhi ya leo. Umetupa tena kibali na umetupendelea watumishi wako na wanao. Tumenyenyekea mbele zako Bwana tukiomba toba na rehema asubuhi ya leo. Tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase kwa damu yako ya thamani. Tuko mbele zako Bwana Yesu tukikushukuru kwa neema kubwa ambayo Baba umetupa tena asubuhi ya leo, neema nzuri, neema ya baraka sana. Nasi watoto wako tunanyenyekea sana tukikutukuza kwa sababu ya wingi wa fadhili zako na wingi wa rehema zako. Asante Bwana Yesu kwa kutupenda na kututhamini. Pokea sifa Mungu wetu mwema katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen, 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 amen. Na mtu mmoja unaweza kuandika comment, sema amina, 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 amina. Mungu akubariki sana. Kama ndio kwanza unafungulia channel hii, anaongea na wewe ni Prophet Thadeo, na nichukue nafasi kukualika uweze kushare maombi haya, copy link, share, peleka kwa rafiki, jamaa, ndugu, na kupitia maombi haya naamini mkono wa Mungu unaenda kumgusa kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Lakini pia kama hujasubscribe channel hii, basi chukua hatua uweze kusubscribe channel hii uweze kupata maombi ya kila siku asubuhi na majira ya zaburi zile za ulinzi majira yale ya usiku. Ichukue nafasi hii popote pale ulipo kukuomba kama unapitia changamoto unaweza kushare pamoja na mimi kupitia WhatsApp. Namba ni ya 0679645759. Niandikie ujumbe wako na tutaweza kusimama na kuomba pamoja. Lakini pia kama unapitia changamoto zote naomba nishirikishe. Lakini pia tunaweza kuunga kwenye group letu la maombi private kabisa, na wewe ukawa ni sehemu ya waombaji kupitia familia hii ya ukombozi. Na zaidi ya yote nichukue nafasi kukuomba popote pale unaposikiliza, nijifunze kila siku kuweka agano ya kuambatanisha na sadaka na maombi yako. Kumbuka kupitia maombi yako yalibeba sadaka ndiyo maombi yenye majibu makubwa. Mungu anaongea na Kornelio, anamwambia maombi yako na sadaka yako vimefika kwangu juu. Maana yake alisimama na sadaka pamoja na maombi, na nimeona watu wengi wakiwa na matokeo makubwa, wale ambao wamekuwa wanafuatilia maombi ya kila siku asubuhi na sadaka zao, watu wao maisha yao yamebadilika na mkono wa Mungu umekuwa thabiti kwao. Na wewe jiunganishe na neema hii kubwa, utauona mkono wa Mungu. Nichukue nafasi hii kukupa habari njema sana juu ya Jumapili wiki hii ambayo itakuwa ni tarehe 30. Kama wanafamilia tutakuwa na jambo letu kubwa sana kwa ajili ya kusimama na sadaka ya kununua vyombo vya madhabahu, ambapo tunategemea kuwa na mitambo mikubwa sana. Ni project yetu ya zaidi ya milioni 57. Na hii project tumeiandaa muda mrefu sana na kilele chake ni tarehe 30 mwezi wa 11 Jumapili hii. Naomba niseme na wewe, wewe Mungu amekukusudia wewe na haja kumkusudia mtu yoyote. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 50 mstari ule wa 5 inasema ya kwamba nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Naweza kuona anasema nikusanyieni wacha Mungu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Kwa nini Mungu amekuunganisha na madhabahu hii sahihi? Mungu anataka ufanye agano naye. Anasema ukishafanya agano naye na dhabihu, mbingu tu lazima itangaze haki yake. Naamini kabisa wewe ni mtu ambaye Mungu amekukusudia Jumapili hii ufanye kitu kwenye madhabahu ya Bwana. Ni wewe Mungu ambaye amekusudia Jumapili hii ufanye jambo kwenye madhabahu ya Bwana. Ni wewe Mungu ambaye amekusudia, sio mtu mwingine. Ni wewe Mungu ambaye amekusudia usimamishe madhabahu ya Bwana. Na kama Mungu wewe ndiye amekusimamisha ufanye kazi ya Mungu na usimame na madhabahu ya Mungu, basi nichukue nafasi kukwambia sadaka yako ya mzigo inaenda kusimamisha kazi ya Mungu wiki hii. Sadaka yako ya mzigo inaenda kusimamisha kazi ya Mungu wiki hii.
Sadaka yako ya mzigo inaenda kusimamisha madhabahu ya hewani wiki hii tarehe 30. Hebu weka agano leo. Mwambie Mungu, naweka agano. Mimi naweka agano na hii madhabahu. Mungu, naomba ninapotoa sadaka hii, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, simama na mimi. Utaona vile Mungu anaenda kufanya. Kumbuka Ijumaa mosi na Jumapili tutakuwa hapa hewani. Tunatamka, itakuwa ni maombi ya matamko kwa ajili ya kuwabariki kila mmoja anayefanya hii kazi. Naomba nikupe namba ambayo unaweza kufanya kazi hii kila siku. Naomba nikupe hii namba ya 0756 934 903. Kama popote pale unasikia, weka hiyo sadaka. Natuma message yako, ambie kwamba hii ni sadaka yangu kwa ajili ya vyombo vya huduma. Naomba nitumie kupitia WhatsApp na mimi nitasimama na wewe, nitasimama na wewe, nitumie changamoto zako, nitumie mahitaji yako. Unatamani Mungu afanye nini? Utaona mkono wa Mungu ukidhibitika kwa namna ya ajabu sana, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Wiki hii tunayo neema pia kubwa kwenye maombi haya. Hii neema ndiyo Bwana ametupatia. Asubuhi ya leo tunayo neema kubwa sana, na neema hii ni neema kubwa sana ambayo Baba ametupatia, na tunayo maombi ya asubuhi ambayo tunatamani Yesu aendelee kuiachilia, na ni kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ile 25, Kutoka 25 kuanzia ule mstari wa kwanza, tunaenda kusoma pale. Kutoka 25 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda. Mtatwaa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhabihu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi na rangi ya zambarau na za rangi ya nyekundu na nguo za kitani safi na sifa na singa za mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo na miti ya mshita na mafuta ya ile taa ya viungo vya manukato, kwa yale mafuta ya kupaka na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri, na wito wa shohamu na vito vingine vya kutiwa kwa ile naivela na kwa kile kifuko cha kifuani. Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Mungu anasema na Musa. Naomba nirudie mstari wa 8, anasema, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Mungu anaongea na Musa, anasema waambie wana wa Israeli wanitwalie sadaka ambayo mioyo yao yaipa kupenda. Na anaelekeza sadaka pale, anaelekeza sadaka zote hizi. Anasema wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Mungu anaposema unifanyie patakatifu ili niweze kukaa kati yao, namna gani ambapo Mungu anaweza kukaa katikati yako? Ujue Mungu akikaa kati yako, maana yake atatembea na wewe. Mungu akikaa kati yako, maana yake atakufadhili. Mungu akikaa kati yako, maana yake atakubeba, maana yake atakuinua, maana yake atakupeleka kwenye hatua kubwa. Tumekuwa tunatembea peke yetu sana na Mungu hajakaa kati yetu bado. Tumekuwa tukiwaza, tumekuwa tukifika mahali tunakata tamaa.
Tumekuwa tukifika mahali tunasikia kuchoka. Tumekuwa tukisikia mahali tunasikia kukata tamaa na kutokuendelea. Wana wa Israeli walikuwa wanapita katika kipindi kigumu, wanapita katika kipindi hatari. Na hicho kipindi Mungu inibidi amtume Musa aenda akapeleke taarifa kwa wana wa Israeli, kila mmoja atoe sadaka ambayo moyo wake unamsukuma kupenda, na sadaka hiyo ili Mungu apate kukaa katikati yao. Kumbe kuna neema ya Mungu kukaa katikati yao. Kumbe kuna neema ya sadaka ambayo inaweza kumsababisha Mungu akae katikati yako. Kuna sadaka ukiitoa ya maelekezo, Mungu anamwambia Musa, waambie watoe hiyo sadaka. Na ndio maana Mungu anapoleta wito anamwambia Nabii Thadeo, nataka ujenge madhabahu ya hewani ya zaidi ya milioni 57, na anasema waambie. Mungu anaambia waambie. Mungu ananiambia nikwambie wewe. Ananiambia nikwambie wewe. Mungu sio kwamba anatamani sadaka, lakini anatamani kukaa katikati yako kupitia sadaka. Kukaa katikati yako ni nini? Mungu anatamani kukaa katikati yako ili asimame akusaidie. Anatamani kukaa katikati yako akasimame akubebe kwenye kazi. Akae katikati yako asimame akuinue. Akae katikati yako asimame akupandishe cheo. Akae katikati yako asimame akunyanyua akupeleke kwenye viwango vikubwa. Hauwezi kwenda kiwango kikubwa kama Mungu hajakaa katikati yako, kama Mungu hajatembea na wewe. Hauwezi kwenda kwenye viwango vikubwa kama Mungu hajasimama katikati yako. Ndio maana analeta mzigo huu wa sadaka, anaweka sadaka kwenye moyo wako, na unasikia sauti ya Nabii Thadeo inazungumza hapa, na Mungu ananiambia tu ya kwamba anataka kukaa katikati yako. Mungu akikaa katikati yako atakuinua. Anawaambia waambie watoe sadaka ambayo mioyo yao inakusukuma kupenda. Na mimi nimeleta ujumbe huu. Tunayo kazi kubwa Jumapili hii tarehe 30. Mungu anataka sadaka yako ili akae katikati yako, aanze kufanya jambo kubwa, aanze kukuinua, aanze kukudhibitisha, aanze kukupandisha. Sadaka yako ambayo unaenda kumtolea, ambayo unaenda kufanya, ni sadaka inaenda kubadilisha hatima ya kumkalisha Mungu nyumbani, ya kumkalisha Mungu kwenye biashara, ya kumkalisha Mungu kwenye kazi ya mikono yako. Huwe na uhakika ukimkalisha Mungu kwenye hatima ya nafasi yako, ndipo unaenda kumwona Yesu akikubariki kuliko kawaida. Kuna wakati ninaongea na mtu, inawezekana huyu akasema naongea na mtu mwingine, ninaongea na wewe ambao unasikia sauti hii. Mungu anahitaji sadaka yako kwa ajili ya kuijenga madhabahu wiki hii. Na wewe ambao unasukuma ndani yako kwamba Mungu naomba ni mimi ulionigusa, na wewe Mungu unasikia amekugusa, toa hiyo sadaka na utashangaa kuna vitu vinaanza kufunguka. Mkarishe Mungu kwenye maisha yako, mkarishe Yesu kupitia sadaka. Na mimi saa hii nataka nikuombee. Inawezekana ni wewe saa hii ambao umegusa hiyo sadaka au utaitoa Jumapili. Naomba inua mkono wako, sema: Baba yangu, Baba yangu, kama ulivyomwagiza Musa awaambie wana wa Israeli watoe sadaka ambao mioyo yao yanakusukuma kupenda. Na mimi nimeisikia sauti ya mtumishi wako, ninasimama kuijenga madhabahu kwa sadaka yangu katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakuita kupitia sadaka. Baba, nakuita kupitia dhabihu hii. Kaa katikati yangu katika jina la Yesu Kristo. Baba, kaa katikati yangu kwa damu ya mwana kondoo. Yesu, kaa katikati yangu kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Robo sanda rama koria basika roshanda ramando rosika, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, kwa utukufu wako, Baba, kwa neema yako, Baba, kwa nguvu zako, Baba, kwa utukufu wako, mtumishi wako anatamani asimame na hii dhabihu. Ninaomba katika jina Yesu, Baba, kaa katikati ya mama huyu, kaa katikati ya baba huyu, kaa katikati ya kijana huyu, fungua neema. Ukikaa katikati yake ataona neema, ukikaa katikati yake ataona utukufu, ukikaa katikati yake ataona kuinuliwa, ukikaa katikati yake ataona utukufu, ukikaa katikati yake ataona kuinuliwa. Baba, nami natamka, nenda umuinue, fanikishe Bwana kupitia dhabihu hii, fanikishe Bwana kupitia sadaka hii, fanya jambo kubwa Yesu Kristo la kumuinua mtumishi wako katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina.
Panda hiyo sadaka, panda hiyo sadaka, na unaenda kumwona Mungu akikaa katikati yako, akitembea pamoja na wewe, asikuache, na utaenda kuona neema kubwa sana. Mungu akubariki sana. Panda sadaka kupitia namba ya sadaka ya kupitia 0756 934 903. Lakini kama uko nje ya nchi, anza +255 na sadaka yako itatufikia. Na unapotuma sadaka, basi nitumie kwa njia ya WhatsApp ili niweze kusimama na wewe. Tuma majina ya watoto wako, ya familia na mahitaji yako, na unatamani Mungu afanye nini, na mkono wa Mungu unakwenda kwa thabiti. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom.